Roho Mtakatifu hajakuongoza. Kuna tofauti kati ya uwepo wa Bwana na nguvu za Roho Mtakatifu, tofauti kabisa. Ndani ya uwepo wa Bwana kuna haiba yake, kuna tabia yake, kuna unyenyekevu, kuna tunda la Roho. Ndani ya uwepo wa Bwana tunasikiliza sauti ya Roho Mtakatifu kwa ajili ya maelekezo. Ndani ya uwepo wa Bwana yanapatikana mapenzi ya Mungu. Ndani ya uwepo wa Bwana si lazima sana chini ya nguvu za Mungu kuwe na mapenzi ya Bwana. Mtu anaweza akatumia nguvu za Mungu kwa mapenzi yake mwenyewe. Ndio maana tunaweza kufanya chochote kile ambacho tukakifanya kwa jina la Yesu na tukasema ni Mungu aliagiza, kumbe sio Mungu. Kwani unafikiri nashindwa kuanza kurusharusha watu vichura katika ulimwengu wa roho hapa na mapepo kuanzia mwanzo mpaka mwisho? Tumefanya hizo, naelewa. Maana watu wengi wanaamini ya kwamba kumuona Roho Mtakatifu amefanya kazi ni wakati wameona mapepo yamelipuka. Nawaambiaga watu utoto huo, utoto. Rafiki yangu mmoja alivyoona anaenda kwenye semina, wale watu wa ile eneo la semina, kwa sababu wanaona pepo kutoka ndio kumuona Mungu, akamwomba Mungu. Alinisimulia sasa nikiwa chumbani, nikamwambia Mungu, Mungu, naomba siku ya leo uangushe watu. Mungu akamwambia kwa nini? Akasema watu hao walionileta kwao wanaamini ukiangusha watu ndio wewe umeonekana. Sasa kwa ajili yao naomba uangushe watu. Na Mungu akajibu maombi. Aliangusha watu siku hiyo. Aliangusha watu. Kwa hiyo watu wanaondoka hapo. Leo tumemwona Mungu. Leo tumemwona Mungu. Kumbe utoto. Kumbe aliomba ili watu waone kwamba Mungu ameonekana. Ila Mungu anachotaka kujua namna ya kuhusiana naye na kutembea naye na tabia yake. Hicho watu wengi wanakikosa kwenye maisha yao. Kwani anayekufanyiaga deliverance ni nani? Si Roho Mtakatifu. Wewe unafikiri ni mtumishi au unafikiri mtumishi hahitaji deliverance? Sikiliza, tumetofautiana tu viwango. Hiyo ni swala la mchakato, hata yeye anahitaji. Ndio maana nao ukikaa chumbani kwako unaweza kaomba hayo maombi chumbani kwako. Sasa mimi nakufundisha nini? Kujinyenyekesha kwake. Mwambie Bwana, ninakuhitaji. Kwa kadri ya unavyojinyenyekesha mikononi mwa Bwana, Bwana atakuhudumia. Jiachilie tu mikononi mwake. Wakati mwingine utanihitaji mimi nije nikuombee, utanihitaji, kumbe Roho Mtakatifu hataki kabisa. Na saa nyingine watu wanalazimishaga watumishi, mtumishi, mimi nimetaka njoo niombe, njoo niombe mtumishi, njoo niombe. Saa nyingine Mungu anavuruga zile ratiba ili msikutane nao. Unalazimisha, baadaye utaforce anakuja. Kinafanyika, unafikiri mapenzi ya Mungu. Kumbe Mungu anasema mimi nilitaka nimponye mwenyewe, sitaki akupe wewe utukufu. Nilitaka nimponye mwenyewe hata bila kukutana na wewe. Saa nyingine nilitaka umuombee kwa mbali namna hiyo apate msaada wangu. Sasa wewe nani aliyekuambia uende kwake? Nafahamu hilo jambo. Kujinyenyekesha mikononi mwa Bwana. Yuko baba mmoja siku moja, sitakuja kusahau ile siku. Nikiwa nimesimama hivi mbele naongea. Hivi ninavyokuambia ni neno la Bwana. Hata nikizungumza taratibu ndio neno la Bwana. Nikiwa naongea hivi namwambia Roho Mtakatifu ana nguvu za kuweza kukusaidia. Tulikuwa kwenye kanisa moja lilikuwa la KKT pale. Ndio. Alikaa kama pale yule baba, uko naongea mtu mzima, nikikadiria miaka kama 55 hivi 60 na nne. Naongea nasema ana uwezo wa kukusaidia, ana nguvu. Nasikia nguvu za Mungu zimenifunika juu yangu, niko mbele hivi madhabahuni. Sawa, wakati tunatoka mchungaji ananisaidia kubeba vile vitabu tutoke, mlango ulikuwa kama mlango kwa pembeni huko. Ile tunaanza kutoka, yule mzee alitoka kwa kule nje anakimbia. Akasema kijana. Nikasema nini baba? Akasema mbona unaondoka kabla sijashuhudia? Nikasema nini kimetokea? Mbona leo sijaombea wagonjwa? Akasema pale nilipokuwa nimekaa wakati unaendelea kuongea, radi imeshuka kutoka mbinguni imepita hapa kama umeme. Akasema imepita hapa, alafu baadaye nimesikia mpaka huku moyoni imepita, imelia fia. Nikasema nini kimetokea? Sasa mimi nilikuwa na shida ya moyo. Daktari aliniambia moyo wako una tundu. Lakini wakati nimesikia radi imepita, radi kabisa imepita. Akasema nikasikia sauti rohoni inaniambia umepona moyo wako. Unashinda kumpigia Bwana Yesu makofi. Mpigie Bwana Yesu makofi. Haleluya. Haleluya, haleluya. Kwa kadri ya unavyojiachilia. Andika jambo la pili.
Jambo la pili. Andika jambo la pili. Jizoeze kwa haraka kubadilisha mtazamo wako wa zamani. Jizoeze kwa haraka kubadilisha mtazamo wako wa zamani uliofanya uwe hapo miaka yote. Jizoeze kwa haraka kubadilisha mtazamo wako wa zamani uliofanya uwe hapo miaka yote. Alafu naomba ufungue kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 3, sura ya 3. Matendo ya Mitume sura ya 3. Sura ya 3, naomba ufungue mara moja haraka haraka kitabu cha Matendo ya Mitume, alafu tuweze kufuatana. Sura ile ya 3. Sura ya 3 ya kile kitabu cha Matendo ya Mitume, maandiko matakatifu yanasema hivi: Basi Petro na Yohana walikuwa wakikwea pamoja kwenda hekaluni saa ya kusali saa 9. Naomba unifuate nyuma, sema saa ya kusali saa 9. Naomba rudia tena, sema saa ya kusali saa 9. Asante. Saa ya kusali saa 9, kama unakumbuka nilikwambia haya ilikuwa ni masaa yao ya kimalango. Walikuwa wanaanza saa 12 unaongeza 3, saa 3 unaongeza 3, saa 6 unaongeza 3, saa 9 unaongeza 3, saa 12. Na kuna masaa ya asubuhi na kuna masaa ya jioni. Jioni alikuwa anaitwa dhabihu za jioni. Kuna masaa yale ya mchana, Kornelio alikuwa anatumia saa 9, Petro alitumia saa 6, Roho Mtakatifu alikuja ile saa 3 wakati Petro anatoa taarifa kwamba tazama sasa ni saa 3 ya mchana ambayo ni saa 3 ya asubuhi. Lakini anasema hivi, na mtu mmoja aliyekuwa kiwete toka tumboni mwa mamaye alichukuliwa na watu ambao walimweka kila siku katika mlango wa hekalu uitwao Mzuri. Naomba unisikilize vizuri pale. Anasema huyu mtu alikuwa kiwete toka tumboni. Hebu sema toka tumboni. Sema toka tumboni. Siwasikii, ongeza sauti, sema toka tumboni. Hili jambo lina maana. Sema toka tumboni. Sasa toka tumboni maana yake ukiwete hakuwa nao huko tunakotokea katika ulimwengu wa roho. Sikiliza vizuri, sikiliza vizuri. Biblia inafundisha hivi katika kitabu cha Yohana Mtakatifu sura ile ya kwanza, nafikiri ni ule mstari wa 6. Anasema palitokea mtu ametumwa kutoka kwa Mungu. Sikiliza, sisi sote tunatokea kwa Mungu. Kwa Mungu ni eneo katika ulimwengu wa roho ambalo tunatokea tukiwa tumekamilika kabisa, wala hatuna udhaifu wowote. Kila mmoja ametoka kamili, ana kila kitu anachokihitaji. Hiyo biashara unayohitaji kule unayo na ulipewa kabisa. Kila kitu, viungo vyako vyote vimekamilika kule katika ulimwengu wa roho. Ni eneo katika ulimwengu wa roho. Kwa hiyo Mungu anaanza kutuleta huku duniani. Anapoanza kutuleta huku duniani, wanaotangulia badala yako wanaitwa wazazi wako. Wewe utakapofuata unaitwa mtoto. Kwa hiyo unazaliwa kwao, alafu unaanza kuishi duniani. Kule katika ulimwengu wa roho ulikuwa una kusudi la Mungu ambalo ndilo limemfanya akulete hapa duniani. Kwa hiyo ukija duniani unalo kusudi la kutimiza, hata kama umechelewa kulijua, unalo kusudi la kulitimiza hapa duniani kabla hujaondoka hapa duniani. Sasa angalia, huyu kiwete anasema alikuwa kiwete tangu tumboni. Kwa hiyo alipokuwa kule katika ulimwengu wa roho alikuwa ni mzima kabisa. Lakini mara wakati baba yake na mama yake wamekutana, yule mtoto tayari yuko tumboni. Yule mtoto wakati anapata mwili wake kule tumboni, kule ndiko ambako katika kutengenezwa mwili akazoa na ukiwete. Ndio maana Mungu anafanya hivi. Huyu mtu anapokuja huku duniani anawaruhusu watumishi, ondoa hicho, mimi sikukiweka hicho, hicho amekipata kwenye mwili wa baba yake. Unaposikia huyu ana shida fulani, hiyo shida wanasema tangu kuzaliwa kwake kimeanzia tumboni. Sio kwamba ni Mungu alipanga kutokea huko alikotoka, kwa sababu ulikotoka ni mbali zaidi ya tumboni.
Sasa huyu anapomweleza ya kwamba anasema tumboni mwa mama yake, maana yake amekichukua tumboni kwa mama yake. Ndio maana nawaambia watumishi, ondoa hicho katika jina la Yesu aliye hai. Zingatia pointi inayofuata. Wakawa wanambeba kila siku. Anasema alichukuliwa na watu ambao walimweka kila siku katika mlango wa hekalu uitwao Mzuri, ili aombe sadaka kwa watu waingiao ndani ya hekalu. Tunazungumza habari ya mtazamo. Wanambeba kila siku, wanaenda kumweka nje ya mlango hapo. Walikuwa hawajaona upako ndani ya kanisa, wanamweka nje ili aombe sadaka. Nikawa nafikiria sana, hawa watu wanaoingia kanisani inamaanisha walikuwa hawana uwezo wa kumsaidia. Na hawa watu wanaombeba kila siku inamaanisha mtazamo wao siku zote ni ya kwamba hatujaona upako wa kumsaidia. Tulichokiona ni kwamba hawa wanaoingia humu wanatoaga sadaka, ndio wanaweza wakamsaidia wakampa sadaka zao miaka yote. Ukisoma Biblia, huyu mtu alikuwa na miaka zaidi ya 40. Kwa hiyo tuchukulie zaidi ya miaka 35 anawekwa tu pale mlangoni. Hawana mtazamo ya kwamba kuna siku atapona. Hizo ni fikra zimekamatwa mahali, ni ngome ambazo hata upako unapokuja unamzuia mtu namna ya kupokea. Angalia kwa miaka yote 35 imetokea kitu cha namna hiyo. Angalia mstari wa 3, angalia mstari wa 3. Mtu huyu akiwaona Petro na Yohana wakiingia hekaluni, aliomba apewe sadaka. Siku hiyo ameona Petro na Yohana wanakuja, akasema aha, kama kawaida, kama kawaida, wanakuja kunipa sadaka. Hajajua ya kwamba wamebeba upako kwa ajili ya kumsaidia. Mtazamo wake na ngome alizonazo kwenye fikra zake zinamwambia watanipa pesa. Kwa hiyo wamekuja, akawaona. Alipowaona hakufanya kosa, kama kawaida akaomba sadaka. Ngome zimekaa kwenye fikra zake, hajajua wamekuja na upako kwa ajili ya kumsaidia. Roho Mtakatifu alikuwa smart, hakuruhusu watumishi wake waachilie upako mpaka ngome zivunjike kwanza. Hajaruhusu watumishi waachilie upako mpaka ngome ziangushwe kwanza. Angalia mstari wa 3. Akiwaona Petro na Yohana wakiingia hekaluni, aliomba apewe sadaka. Angalia mstari wa 4. Petro akamkazia macho. Yale maneno ya muhimu sana. Akamkazia macho, akamkazia macho pamoja na Yohana, akasema tutazame sisi. Angalia mstari wa 4. Yule mtu aliwaona, aliwaona, lakini ana ngome kwenye fikra zake. Petro na Yohana wana upako juu yao, lakini hawajaruhusiwa na Roho Mtakatifu kuachilia upako. Ni kama Roho Mtakatifu anawaambia ndio mmebeba upako kwa ajili yake, lakini ana ngome za miaka mingi, miaka zaidi ya 30 amekaa kanisani, kashazoea. Naomba mnisikilize watoto wa Mungu. Semina zinakuwa nyingi sana. Inawezekana semina zinapofanyika umeshatengeneza mazoea. Mazoea tu, ikija semina hii kisha hii bandika bandua. Na wakati mwingine ni ngumu sana hata watu kufanya maandalizi ya kimaombi. Hayo mambo magumu sana nayosema. Kwa sababu anajua tukitoka hii tunaingia nyingine. Tukitoka hii tunaingia nyingine. Roho Mtakatifu hazoeleki hata siku moja. Ndio maana mahali pengine akitaka kufanya kazi, akiona umemzoea, anazimisha kwanza kidogo. Labda kama lengo la semina sio kumuona Mungu, hapo sawa, nitakubaliana na wewe. Lakini kama ni kumuona Mungu aliye hai, wakati mwingine Roho Mtakatifu atahimiza kwamba watu wamenizoea, subirisha kwanza kidogo, ili tukija kuweka sasa semina watu waweze kujiandaa, waweze kuwa tayari kwa ajili ya kupata msaada wa Bwana, watengenezewe kiu ndani yao. Lakini wakikaa kwa jinsi ya mazoea, watakuwa wanaona wanahitaji semina, lakini hawajui wanachohitaji ndani. Ndani ya Roho Mtakatifu hakuna mazoea. Ukishaona umemzoea, umebeba kitu kingine kwa jina lake. Hayo magumu hayo. Ndio maana unaona watu wasemi amen amen. Ujue vinaingia ngumi za uso hizo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Haleluya. Baadaye akasema tutazame sisi. Ni kama yule mtu anauliza, kwa sababu alishawaona mpaka akawaomba hela. Alishawaona mpaka akaomba tena hela. Alafu Petro anamwendea tena anasema tutazame sisi. Yule kiwete angeweza kusema nimeshakutazama ndio maana nimekuomba hela. Alafu Petro angesema ulivyonitazama mara ya kwanza kuna kitu hujakiona kwangu, Unafikiri nimekuja kama kawaida kama zamani kuja kusali? Unafikiri nimekuja kama zile enzi zile kabla Roho Mtakatifu hajaja? Sasa hivi nimekuja kivingine, kuna kitu hujakiona. Wewe unawaza kuniomba hela, mimi nataka uone kitu kingine tulichokibeba. Kwa hiyo tutazame sisi. Ni kama Petro anamwambia hivi, najua umeshatuona, sisi hatuna shida na wewe kutuona, lakini tunataka kwa wewe kututazama na kuzingatia. Kuna mtazamo uvunjike kwenye fikra zako, hizo ngome zianguke, ili Roho wa Mungu aturuhusu kuachilia upako tulioubeba, kwa sababu aina ya upako tulioubeba haufanyi kazi mpaka ngome zianguke. Kama unanielewa sema amen. Sema amen. Sema amen. Ndio maana saa nyingine wakati tunaomba tukiwa tunatembea namna hii, yako maeneo mengine ukifika kwa mtu unamwambia uko tayari, uko tayari, sehemu nyingine ndio niko tayari, ndio niko. Unaona watu wanaruka na unawaambia fire, pokea. Mtu anapokea mpaka anaenda chini kule. Mwingine unaenda unamwambia pokea, anaangalia iko wapi anayosema nipokee, iko wapi? Mimi ninapoongea na wewe siongei na mwili wako, naongea na roho yako. Maana yake unapokea chote kama kilivyo kwa msaada wa Roho Mtakatifu. Ndio maana yake. Umeona anasema tutazame sisi, maana yake anamwambia zingatia, niangalie vizuri kwenye macho. Kwa sababu ukiniangalia vizuri utaacha kuniangalia mimi Petro wa kawaida. Utaangalia upako niliobeba. Tutazame sisi, tutazame sisi, maana yake concentrate, tuangalie upate kitu kingine. Angalia, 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 angalia. Unapoenda kumaliza angalia vizuri. Tutazame sisi. Alafu nenda mstari wa 5. Akawaangalia akitaraji kupata kitu kwao. Mstari wa 5. Anaposema akawaangalia akitaraji kupata kitu kwao, maana yake alipoangalia kwa mara hii alipoangalia, acha ile ya kwanza, kwa mara hii alipoangalia baada ya kuitikia wito wa Petro anapomwambia tutazame sisi, mara hii alipoangalia, anaposema akawaangalia akitaraji kupata kitu kwao, maana yake aliwaangalia na tayari ngome zikawa zimeanguka. Maana yake anataraji kupata kitu kwao. Sasa ndio maana unaona unapoenda kwenye ule mstari wa 6, maana mstari wa 5 tayari anataraji kupata kitu. Angalia, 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 angalia mstari wa 6 anapoenda kumalizia. Lakini Petro akasema, hapo maana yake ameruhusiwa na Roho Mtakatifu. Akasema mimi sina fedha wala dhahabu. Nilikuwa natafakari nikasema, na wewe Petro unaendaje kuingia kwenye nyumba ya ibada bila kitu cha kutoa? Nilikuwa natafakari. Alafu Roho Mtakatifu akawa ananifundisha, hapana, hana fedha wala dhahabu ya kumpa huyo, ila ana fedha na dhahabu ya kutoa kanisani. Mimi sina fedha. Si unajua marufuku kwenda mbele za Mungu bila kitu mkononi. Jifunze, hayo ni mambo ya Roho Mtakatifu. Kuna wale watu wanatokaga huko wanasema ngoja nikamsalimie mchungaji, anakimbia tu mikono mitupu hivi. Hey, baba mchungaji nimekukumbuka sana. Angalia sana. Angalia sana. Hata kama ni mchungaji wako uko naye kila siku hapa, madhabahu ina namna ya kuendea. Mtumishi, nataka nikusalimie. Hata mtumishi akikuita uwe mwangalifu, usiendeende tu. Unajua kwa nini watu wanashika kitu mkononi? Anataka moyo wa madhabahu aliyobeba mtumishi uweze kumpokea mpaka ndani. Nitakufundisha. Kwa sababu madhabahu ikisha kupokea namna ile inaachilia upako ulio juu yake. Ni swala ibada. Swala ibada. Sasa huo mstari wa 6 akasema kwa jina la Yesu Kristo, huo mstari wa 6, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, simama uende. Maana alisema lakini nilicho nacho ndicho nikupacho. Maana yake kwa saa hii ninao upako. Jamani, unaona pale? Naona watu wananiangalia usoni. Umeona pale? Lakini nilicho nacho ndicho nikupacho. Kwa jina la Yesu Kristo simama uende. Yule mtu akafanya nini? Hakusimama bwana. Angalia vizuri, ndio maana nakwambia angalia pale. Angalia vizuri Biblia. Hakusimama. Angalia vizuri. Mimi nimesema mstari wa 6. Simona mpaka ameweka nukta, hakusimama. Si ndio? Si ndio wapendwa? Si ndio wapendwa? Mbona siwaoni kule nyuma? Si ndio jamani? Hakusimama. Sasa hapo ambapo hakusimama, yani amesema kwa jina la Yesu Kristo.
Simama uende. Yule kiwete bado ametulia kwenye kiti, anamwangalia. Sasa lete hiyo kwa Wakristo wa sasa. Pale penye nukta pale ndio anasema hana upako huyu. Ngoja niende kwa huyu. Nabadilisha mtumishi. Yule amesema kwa jina la Yesu Kristo simama uende, hamna kitu kilichotokea. Ngoja nibadilishe mtumishi. Yeye hajiangalii kwamba ana shida. Sasa watumishi wa siku hizi hawana upako. Hata fulani ameniombea lakini sikupata msaada. Yeye kujikagua, mimi sina shida, mimi ni mpokeaji tu. Mtumishi amesema kwa jina la Yesu Kristo simama uende. Hajaenda mpaka ameweka nukta. Hajaenda. Wewe unataka usome Biblia haraka haraka? Akwenda. Hapo ndio mnarushaga mawe kwa watumishi. Hapo. Labda niende kwa fulani, labda kwa fulani, unaanza kutafuta. Mimi nakufundisha kuwajibika. Nakufundisha kuwajibika, sio tu kuachama tu mdomo. Kila muda mtumishi akisema, akishasema tu Bwana Yesu asifiwe, neno la Bwana liko hapa, pokea. Unachama kama makinda, unaweka mpaka mawe. Saa nyingine hata uchagui, ukagui. Wewe unakula tu. Na wengine wanabidii kweli, kila semina kashika daftari. Kila semina kashika daftari. Siku moja mgeukie muulize umesoma lini notes? Ajui alisoma lini. Ila anajaza tu. Baba mchungaji, hii nakueleza hii ya kawaida kabisa. Uliza Wakristo wameandika lini notes? Uliza. Angalau hata wale wanaoandika, uliza umepitia lini kwa mara ya mwisho. Si kama hivi, imepita ya mtumishi fulani, imepita ya mtumishi fulani, imepita ya mwalimu Mkumbo. Nilikuwepo ile, nilikuwepo ile, nilikuwepo ile. Bwana alisaidia. Imepita ya mtumishi Mdoe. Nilikuwa nahusiana wakati nakuja hapa, kwa anajua. Imepita mtumishi Mdoe. Mungu alituonekania, alituonekania, acha kabisa. Amepita mtumishi nani hapa? Yaani acha kabisa, Mungu ni mwema, Mungu ni mwema. Wewe unaenda tu na Mungu ni mwema. Nini kimetokea kwenye maisha yako? Mwingine kazi yake kuhesabu. Sijui haya mambo magumu sana, lakini ndio Roho Mtakatifu ameweka ndani ya moyo wangu. Unapimaje, unapimaje, unapimaje ubora wa semina? Unapimaje? Unaangalia matokeo nyuma yake ni nini? Haya mambo leo kuambia hiyo ng'ambo tunaenda kuyakuta. Tunayakuta ng'ambo. Ng'ambo sio mbali, nakwambia. Tutaulizwa kila kitu. Kila kitu tutaulizwa. Ng'ambo hiyo sio mbali, sio mbali. Sio mbali. Wala sio mbali. Huyu ameambiwa kwa jina la Yesu Kristo, simama uende, hakuna kwenda. Ndio baadaye mtumishi amekuja, anaanza kumsaidia. Sema we mara ya kwanza upako wenyewe ilikuwa ngumu kuupokea kwa sababu ya mtazamo wako. Umezoea siku zote ni kuomba tu sadaka. Sasa leo nimekuja na kuambia kwa jina la Yesu Kristo simama uende, hutaki kwenda. Ndio baadaye ni kama anamwambia hivi, nikishasema kwa jina la Yesu Kristo simama uende, kama Mungu ameniongoza hivyo, nguvu za Mungu ziko kwenye hilo eneo nililokuwa naliombea. Nikikuwa nakwambia zaidi habari za Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu msaidizi ana maana karibu 7. Sasa sikiliza. Maana yake mojawapo anaitwa muombezi. Maana yake mojawapo anaitwa standby. Standby anafanana na standby generator. Mfano wa standby generator, standby generator liko hivi, limewekwa katika namna ambayo umeme ukikatika tu chap, ni kama lina sense. Sio mpaka uliambie waka, sio mpaka ukaanza kuhangaika kuwaka, kuwasha. Ukizima tu umeme na yenyewe automatically linawaka. Roho Mtakatifu kama standby. Ninapokuombea nikisema kwa jina la Yesu Kristo pokea msaada wake Bwana, anakaa juu yako kama standby. Hicho ni kipengele kimojawapo cha muhimu sana. Saa usioizani unashangaa umenyanyuka unaanza kutembea na unashangaa, nani ameniombea? Hujui kwamba alikaa juu yako kama standby. Wakristo wengi hawajui hicho, najua. Hawajui. Na zile nguvu kwenye mwili wako tulizokuombea kuna wakati zinasubiri kitendo cha imani, kwa sababu imani pasipo matendo imekufa nafsini mwake. Yakobo 2:17 na Yakobo 2:26. Imekufa nafsini mwako. Una imani au una matendo? Hiyo imani imekufa. Unayo imani ndio, tuonyeshe matendo.
Namwamini Mungu, naolewa mwaka huu, naolewa mwaka huu. Umekaa kaa tu kikawaida kawaida tu. Hujiweki kuwa kama mama. Haya bwana. Wenye nayo unaona wamenyanyua masikio hao. Wewe hujawahi kuona wadada wanasema mimi siwezi nikaolewa na huyu mkaka. Bado mtoto, bado mvulana. Yeye anajitutumua, anavaa na tai, kumbe socks katupa chini ya kitanda. Na wadada wakiamua kudharau hata kuchambua huko saluni, wana maneno. Wana maneno kweli. Wewe unapita huko, watumishi na kifuani. Wanakuangalia, wanasema hamna kitu, yule hamna kitu. Na utakuwa mdogo. Hujawahi kuona mkaka anapiga magoti kwa kadada kadogo, analia machozi kabisa. Wanalia wakaka, unafanya unafikiri mchezo. Mstari wa 7 ni kama anamsaidia. Anasema imani yako inapaswa iende na matendo. Tayari nguvu za Mungu ziko juu yako. Lete mkono wako uone nguvu za Mungu. Ndiye akamshika mkono. Alipomshika mkono, ule mstari wa 7, angalia, angalia, angalia mstari wa 7. Anasema akamshika mkono wa kuume akamuinua. Alafu anasema mara, kale kaneno mara, kale kaneno mara, kale kaneno mara, nyayo zake na vifundo vya miguu yake vikatiwa nguvu. Kale kaneno mara kanatusaidia sisi kuonyesha kwamba kuna nguvu zilikuwepo tayari kwenye hivyo vifundo vya miguu yake, lakini zilikuwa zinasubiri kakitendo kadogo tu ka huyo mtu, lakini mwenyewe akachelewa. Mtumishi akaona ngoja akamsaidia. Nani ananielewa? Nani anaelewa? Ndio maana aliposhikwa vile akashangaa tu miguu ameshasimama namna hii. Kwa maana nyingine, wakati ameombewa kwa jina la Yesu Kristo simama uende, yule alitakiwa sio naye amekaa kaa tu kizembezembe anasubiri, mbona sioni kitu, mbona sioni kitu mtumishi. Alitakiwa aanze kufurukuta, angalau ananyosha nyosha miguu namna hii, ananyosha nyosha miguu. Kwani mtumishi ametoka kuniombea, ngoja nijaribu kutembea, ngoja nijaribu kutembea. Inawezekana angejaribu mwenyewe namna hii angeshtuka, wa tayari ameshasimama. Na yule mtu nataka nikwambie, kiu ya kuponywa alikuwa nayo, kwa sababu ukisoma mbele Biblia inasema aliruka upesi. Maana yake nilikuwa nasubiri msaada, sikujua namna ya kupokea. Leo Bwana amenionekania na mimi. Kasome huo mstari wa mwisho. Ukisoma huo mstari wa 16 inaonyesha kumeunganika imani mbili. Kama ulikuwa unabisha bado huku, kuna imani mbili zimeunganika, ya mtumishi na ya mtu anayepokea. Mstari wa 26 unasema, na kwa imani katika jina lake. Hiyo ni imani ya mtumishi. Jina lake limemtia nguvu mtu huyu mnayemwona na kumjua. Alafu angalia pale mbele anasema, na imani ile iliyo kwake yeye imempatia uzima huu mkamilifu mbele yenu ninyi nyote. Hiyo ni imani ya mtumishi na imani ya mtu anayepokea. Kama unanielewa sema amen. Sema amen. Sema amen. Unahusika kwenye imani yako pia katika kufanyia kazi. Unahusika. Wengine niliwaeleza Jumapili hapa. Nafikiri mfano utakuwa unafanana. Tulikuwa tunaomba. Tulikuwa tumeenda pamoja pale. Yule mtu alikuja na shida ya mguu ambayo alimfunga POP miaka 3 atembei. Tulipouliza wakasema miaka 3 atembei. Uliza uliza zaidi ikajulikana kwamba kuna mtu anafanya biashara kwa kutumia mguu wake. Yaani mtu atembei, kule biashara inatembea. Mambo ya mjini hayo. Hujawahi kuona pale Dar es Salaam wale mbuzi wanaovukaga barabara? Watu wanawajua wale. Wanasema sio mbuzi. Wale sio mbuzi. Wanavuka mpaka barabara, unaambia watu hao, wewe unapishana na watu. Mambo makubwa haya. Sasa ulimwengu wa roho ni wa ajabu sana. Kumbe wamemfunga namna hiyo na amekuja pale anataka msaada. Namsikia Roho Mtakatifu anasema mfungueni huyu. Ndio nikawaambia wenzangu, nyosha mikono hapo, si mmesikia wakati nawafundisha? Ndio. Wakaelekeza mikono. Wakati wameanza kuomba, nguvu za Mungu zikaanza kwenda. Sasa ile nguvu za Mungu zinaenda, na mimi mwenyewe nikasogea pale nikaweka mkono. Nasikia upako unatoka kwenye mwili kabisa unaenda. Acha ile ya kwa imani, ipo ya kwa imani. Hii unasikia upako unaenda kabisa. Kama umeme unaenda. Tunaomba, tunaomba, Roho Mtakatifu akaniambia, mwambie haya maneno hakikisha nasikia.
Mwambie nguvu zangu zimekaa juu yake kama standby, saa yote atanyanyuka. Nikamwambia. Nilipomwambia, unafikiri namwambia tu, si nimesoma kwa neno la Mungu. Na akapata hiyo imani. Nikampa na kitabu cha Roho Mtakatifu, nikamwambia usinunue, chukua bure, na mimi nimeweka sadaka. Kaondoka. Tumerudi Dodoma, kapiga simu ya kwanza, mtumishi, naona mabadiliko tofauti na ilivyokuwa miaka yote. Kuna hali fulani imeanza kutokea kwenye miguu. Nikamwambia shika vizuri hiyo eneo la mguu wako, shika vizuri na simu na kuombea tena. Nikaomba tena katika jina la Yesu aliye hai, nikamwambia Mungu naomba umalize hiyo kazi ambayo ulianza mwenyewe. Nikamwambia utanipigia tena simu ukiona mabadiliko. Akaja kupiga simu nyingine, niko hapo bungeni napita naendesha gari. Anapiga hiyo simu anasema huwezi amini mtumishi, yaani hivi tunavyoongea na wewe huyo Mungu unayemsema aisee ni wa uhakika, maana niko barabarani natembea hivi sasa hivi nimeshapanga na safari nyingine, naenda mahali pengine, eneo lingine la mbali. Kwa nini sikwambia kwamba Bwana anaweza? Ninajua ninachokwambia kwamba Roho Mtakatifu ana uwezo wa kuwasaidia maisha yako, ana uwezo wa kukupa hatua nyingine, lakini ukiamua kumpa nafasi. Haleluya! Haleluya! Yuko mama mwingine tukiwa pale Mbeya, nakumbuka mwaka jana, mwaka juzi. Nafundisha hivi habari za nafsi. Roho Mtakatifu akaniambia kuna mama anasumbuliwa na miguu upande huu. Mungu ananiambia hiyo saa hiyo ni uponyaji wako kwa sasa hivi kama uko tayari. Mama alinyanyuka haraka haraka akasema semina hii ni ya kwangu. Alikuwa hawezi hata kupanda, miguu imevimba namna hiyo. Kasimama, nikamwombea. Akaona vitu vinaachia kwenye miguu yake, amepona. Kakimbia, baadaye amekuja, mtumishi, hii semina ilikuwa kwa ajili ya miguu yangu tu, sio kwa ajili ya kitu kingine chochote. Eti semina ya siku 8 kwa ajili ya miguu yake tu. Haleluya! Haleluya! Haleluya, haleluya. Hebu shika sadaka yako unapojiandaa mbele za Bwana. Na unapojiandaa namna hiyo, Mungu apate kukusaidia. Jifunze kuachilia moyo wako wazi